Taarifa kutoka bodi ya ligi kuu kwa maana ya TPLB, bwana, kupitia kikao chake cha Februari 12, 2025 ilikuwa imepitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi ambayo nitakwenda kukujuza hapa. Lakini miongoni mwa maamuzi yaliyofanywa, rungu limewakuta Simba Sports Club. Ni nini haswa hiki? Basi ngoja nikwambie. Katika taarifa yake hiyo imeeleza ya kwamba mechi nambari 113 ambayo hii ilikuwa ni mechi ya Singida Black Stars dhidi ya Simba, ambapo Simba yeye alikuwa ugenini na kupata ushindi wa bao 1-0. Katika mchezo huo klabu ya Simba imeadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la walinzi wa klabu hiyo kuwazuia walinzi wa uwanjani kwa maana ya stewards kumkamata shabiki aliyekuwa akitaka kuingia kiwanjani baada ya mchezo tajwa hapo juu kumalizika. Na adhabu hiyo ni kwa mujibu wa kanuni ambayo TFF kupitia Tanzania Premier League Board kwa maana ya bodi ya ligi imeiweka bayana hapo kuhusu ligi na taratibu za mchezo. Lakini pia katika mchezo mwingine wa Simba dhidi ya Fountain Gate uliisha kwa sare ya bao 1-1. Kocha klabu ya Fountain Gate Robert Matano yeye pia ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwashtumu waamuzi wa mchezo wao dhidi ya Simba uliofanyika kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo mkoani Manyara. Wakati huo katika mechi nambari 127 Coastal Union dhidi ya KMC, mchezo huo ukiisha kwa sare, afisa habari wa klabu ya KMC Haridi Chukuchuku amepewa onyo kali kwa kosa la kuingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo wakati wa mapumziko kwenye mchezo tajwa hapo juu. Hii ni taarifa iliyobainisha baadhi ya maamuzi ambayo yamefanywa kwenye mechi mbalimbali hususan mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo umeona marungu yamewagusa timu mbalimbali. Fountain Gate kocha wao akipigwa faini, wakati huo Simba KMC msemaji wao yeye akipewa onyo kali kutokana na kile ambacho amekifanya wakati huo, kama ambavyo tumepata kushuhudia na kuona hapo Simba Sports Club yeye akikutana na rungu zito. Hii ni mara baada ya walinzi wake kuwazuia steward, kwa maana yale walinzi waliopo uwanjani wakati wa mechi kushindwa kutekeleza majukumu yake. Na hiyo ndio taarifa kutoka bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana bodi ya ligi kuu Tanzania bara inayofahamika kwa kifupi cha TPLB, ambapo maamuzi hayo yalikaa na kupitia kikao chake cha Februari 12 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na wakafanya maamuzi, na miongoni mwa maamuzi ambayo yalifanyika ndiyo hayo hapo ambayo tumepata kukuletea mfuatiliaji wa Tam Online TV. Maamuzi ambayo yamefanyika ndio hayo ambayo tumekuonyesha. So ambie yapi maoni yako katika hili, lakini pia usiache kusubscribe, like na kucomment, una turn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu.